Hivi ni shabiki, nimekuja kuangalia mpira kama shabiki, kuiangalia timu yangu ya Simba.
Ukisema shabiki wakati uko kwenye kamati ambayo imeundwa na upande wa Mo pengine,
Nasema hivi, mimi nimekuja kama shabiki.
kwa hiyo ile kamati na maana gani sasa kama wewe ni mshauri?
Mimi nimekuja kama shabiki ndani ya uwanja, nimekuja kufurahia mchezo, nimeona mchezo, nimeondoka zangu basi.
Namungo anaondoka na pointi kwenye dimba la Uhuru. Kwa upande wako sasa kama mwanachama kawaida umefurahishwa?
Sasa kufurahishwa, kutofurahishwa unatokana na matokeo. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu.
Wakati unakuja uwanjani utegemea haya?
Sasa mimi sio mtabiri. Kwa hiyo kusema kama nitegemea tutashinda tutafungwa itakuwa ni makosa. Siku zote tunapokea matokeo baada ya dakika 90. Tumepata matokeo ya draw, kwa hiyo ndio matokeo ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu.
Mashabiki wenzako wanaonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali juu ya uongozi wa Pengine wewe unaambiaje?
Sasa waulize waliokata tamaa. Mimi ni mwanachama na ni shabiki na nakuja uwanjani kila mechi.
Pengine kauli yako inaweza kuwatuliza mashabiki.
Na siwezi kukata tamaa. Naongelea nafasi yangu mimi. Mimi siwezi kuongelea watu wengine.
Lakini kwa mwenendo huu unaiona Simba inaweza kwenda na kuwa bingwa kabisa
Sasa haya maneno hayo mtu kama muulize viongozi, sio mimi.
Labda kwa sasa, kwa sababu tunaenda kuwauliza pia viongozi, ushauri wako sasa, Simba inaenda katika mwenendo ambao imetoka kupoteza mchezo dhidi ya watani wa jadi, lakini inatoa suluhu na Namungo.
tena kwa tabu.
Kufungwa, kufunga na kushinda ni matokeo ya mchezo kulingana ambavyo mlivyojipanga. Kwa hiyo sisi leo tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Fitness ya wachezaji inakuridhisha?
Sasa mimi si kocha. Na bahati mbaya mimi si mwalimu. Kwa hiyo swala hili la kiufundi nikijibu nitakuwa nafanya makosa, sababu mimi sijasomea hiyo kazi.
Naam, na kuna wakati inapotokea mazingira kama haya huwa mashabiki wanakuwa wako juu sana, wanawaata kiviongozi, kiongozi fulani atoke, viongozi fulani afanye hivi.
Sasa naomba wakaulize hao wanachama au mashabiki wanaowataki viongozi. Mimi sifahamu jambo hilo. Kwa hiyo siwezi kulisemea kwa kweli.
Kama wewe mwanachama kawaida, kauli hizo ungezisemaje?
Nasema hivi, nashukuru sana, mimi naomba niondoke.
Viongozi wabakie au waendelee?
Mimi ni mwanachama kawaida, nimekuja kuangalia mechi, nimefurahia timu yangu imecheza, kwa sababu mimi pia kwangu ni starehe. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu. Nitakuja tena mechi inayofuata.
Kiongozi Kabulu, wito wako sasa, maanake wewe ni mwanachama mzoefu, lakini pia ulikuwa kiongozi
Kuna wakati
Wito wowote, wito na kauli yoyote kwa wanachama inatakiwa tulee na viongozi. Mimi si kiongozi, kwa hiyo sina mandate yote kusemea uongozi.
kama senior.
Nasema hivi, mimi ni shabiki, nimekuja kama shabiki wa Simba.
Tutakumisi sana.
Msinilazimishe niongee kitu ambacho sina ruhusa nacho au sikifahamu.
Sikia mzee anapoongea. Bado lakini kumuonyesha.
kuna chochote?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata draw, tunamshukuru Mungu basi.
Ndio.
Naona mtoto kaumia.
Tunaweza kusema kwa mwenendo huu labda Simba katika safari ile ya ubingwa labda.
Kusema chochote juu ya hicho mimi siwezi kusema. Kwa sababu mimi si mwanachama, mimi si nini? Mimi sio kiongozi wala sio mtu wa ufundi. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya ufundi wala siwezi kuongelea masuala ya klabu. Mimi si kiongozi. Nimekuja kama shabiki, nimeangalia mchezo, tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Shukrani sana.
Sawa jamani?
Asante.
Naomba nataka niongee kitu ambacho yani sina ruhusa nacho.
Mbona kama una jambo la kuzungumza hivi?
Au usiseme mbona. Mbona ndio ugomvi? Mbona ni ugomvi unataka kuongea ugomvi?
Ndio. Kama una kitu hivi.
Jamani, mimi nimekuja kama mwanachama na shabiki. Nimeangalia mchezo. Nimefurahishwa na timu yangu imecheza, hatukushinda, tumepata draw, tunamshukuru Mungu. Draw niseme mchezo. Masuala mengine yote labda waongee wachambuzi au waongee viongozi. Mimi siwezi kuongea chochote. Wajibu wangu mimi kama shabiki ni kuja kuangalia timu uwanjani, na nitakuja kila mechi. Na kila mechi nakuja. Hivi ni shabiki. Nimekuja kuangalia mpira kama shabiki. Kuiangalia timu yangu ya Simba.
Ukisema shabiki wakati uko kwenye kamati ambayo imeundwa na upande wa Mo pengine,
Nasema hivi, mimi nimekuja kama shabiki.
kwa hiyo ile kamati na maana gani sasa kama wewe ni mshauri?
Mimi nimekuja kama shabiki ndani ya uwanja. Nimekuja kufurahia mchezo, nimeona mchezo, nimeondoka zangu basi.
Namungo anaondoka na pointi kwenye dimba la Uhuru. Kwa upande wako sasa kama mwanachama kawaida umefurahishwa?
Sasa kufurahishwa, kutofurahishwa unatokana na matokeo. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu.
Wakati unakuja uwanjani utegemea haya?
Sasa mimi sio mtabiri. Kwa hiyo kusema kama nitegemea tutashinda tutafungwa itakuwa ni makosa. Siku zote tunapokea matokeo baada ya dakika 90. Tumepata matokeo ya draw, kwa hiyo ndio matokeo ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu.
Mashabiki wenzako wanaonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali juu ya uongozi wa Wewe unaambiaje?
Sasa waulize waliokata tamaa. Mimi ni mwanachama na ni shabiki na nakuja uwanjani kila mechi.
Pengine kauli yako inaweza kuwatuliza mashabiki.
Na siwezi kukata tamaa. Naongelea nafasi yangu mimi. Mimi siwezi kuongelea watu wengine.
Lakini kwa mwenendo huu unaiona Simba inaweza kwenda na kuwa bingwa kabisa?
Sasa haya maneno hayo mtu kama muulize viongozi, sio mimi.
Labda kwa sasa, kwa sababu tunaenda kuwauliza pia viongozi, ushauri wako sasa, Simba inaenda katika mwenendo ambao imetoka kupoteza mchezo dhidi ya watani wa jadi, lakini inatoa suluhu na Namungo.
Tena kwa tabu.
Kufungwa, kufunga na kushinda ni matokeo ya mchezo kulingana ambavyo mlivyojipanga. Kwa hiyo sisi leo tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Fitness ya wachezaji inakuridhisha?
Sasa mimi si kocha. Na bahati mbaya mimi si mwalimu. Kwa hiyo swala hili la kiufundi nikijibu nitakuwa nafanya makosa, sababu mimi sijasomea hiyo kazi.
Naam, na kuna wakati inapotokea mazingira kama haya huwa mashabiki wanakuwa wako juu sana, wanawaata kiviongozi, kiongozi fulani atoke, viongozi fulani afanye hivi.
Sasa naomba wakaulize hao wanachama au mashabiki wanaowataki viongozi. Mimi sifahamu jambo hilo. Kwa hiyo siwezi kulisemea kwa kweli.
Kama wewe mwanachama kawaida, kauli hizo ungezisemaje?
Nasema hivi, nashukuru sana, mimi naomba niondoke.
Viongozi wabakie au waendelee?
Mimi ni mwanachama kawaida, nimekuja kuangalia mechi, nimefurahia timu yangu imecheza, kwa sababu mimi pia kwangu ni starehe. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu. Nitakuja tena mechi inayofuata.
Kiongozi Kabulu, wito wako sasa, maanake wewe ni mwanachama mzoefu, lakini pia ulikuwa kiongozi
Kuna wakati
Wito wowote, wito na kauli yoyote kwa wanachama inatakiwa tuwe na viongozi. Mimi si kiongozi, kwa hiyo sina mandate yote kusemea uongozi.
kama senior.
Nasema hivi, mimi ni shabiki, nimekuja kama shabiki wa Simba.
Tutakumisi sana.
Msinilazimishe niongee kitu ambacho sina ruhusa nacho au sikifahamu.
Sikia mzee anavyoongea. Bado lakini kumwonyesha.
kuna chochote?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata draw, tunamshukuru Mungu basi.
Ndio.
Naona mtoto aumia.
Tunaweza kusema kwa mwenendo huu labda Simba katika safari ile ya ubingwa labda.
Kusema chochote juu ya hicho mimi siwezi kusema. Kwa sababu mimi si mwanachama, mimi si nini? Mimi sio kiongozi wala sio mtu wa ufundi. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya ufundi wala siwezi kuongelea masuala ya klabu. Mimi si kiongozi. Nimekuja kama shabiki, nimeangalia mchezo, tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Ndio, shukrani sana.
Sawa jamani?
Asante.
Naomba nataka niongee kitu ambacho yani sina ruhusa nacho.
Mbona kama una jambo la kuzungumza hivi?
Au usiseme mbona. Mbona endelea ugomvi? Mbona ni ugomvi unataka kuongea ugomvi?
Ndio. Kama una kitu hivi.
Jamani, mimi nimekuja kama mwanachama na shabiki. Nimeangalia mchezo. Nimefurahishwa na timu yangu imecheza.
Kuja sababu nataka
Hatukushinda, tumepata draw, tunamshukuru Mungu. Draw niseme mchezo. Masuala mengine yote labda waongee wachambuzi au waongee viongozi. Mimi siwezi kuongea chochote. Wajibu wangu mimi kama shabiki ni kuja kuangalia timu uwanjani na nitakuja kila mechi.